Mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwamba eneo la ndoa kwenye mahusiano na kwenye eneo la tendo la ndoa, eneo la sex kwenye mahusiano na kwenye ndoa, mara nyingi halifundishwi, haliandikiwi sana, halizungumzwi sana, especially kwenye mazingira yetu ya Afrika. Semina nyingi zitaongelewa, tendo la ndoa halitajwi sana, mahubiri, mafundisho, vitabu. Nimelazimika kujifunza vitu vingi kwenye ile eneo ili niweze kuwasaidia watu kubadilisha mitazamo yao na utendaji wao wa tendo hilo ili waweze kuboresha ndoa zao. Naomba nikufundishe topic ya eneo hilo itakayokusaidia sana. Hizi ninazokupa hapa ni sababu za kwa nini hamfurahii tendo la ndoa. Sasa kwa sababu somo hili liko deep, liko la kina na lina mambo mengi, nimeligawanya maeneo mawili. Kwa hiyo tuna sababu za kwa nini hamfurahii tendo la ndoa part 1, sehemu ya kwanza, na sababu za kwa nini hamfurahii tendo la ndoa sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nitakupa sababu tano. Sababu tano. Sababu ya sita nitaifundisha kwa kina kwenye sehemu ya pili. Sasa naomba unipe concentration yako nikuonyeshe kwa nini unafikiri kwa nini hamfurahii tendo la ndoa. Sasa mimi ni mshauri, I'm a practicing a professional counselor. Nimekutana na wanandoa wengi ambao wamelionyesha tatizo la tendo la ndoa katika maeneo mawili. By the way, kabla sijaenda mbali, unaweza ukatafuta somo nililowahi kufundisha, utajuaje kwamba hili ni tatizo la sex kwenye ndoa yetu? Utajuaje kwamba hili ni tatizo la tendo la ndoa? Unaweza kuandika tu Chris Mauki sex au Chris Mauki tendo la ndoa, unaweza ukapata masomo niliyofundisha. Nilizungumza haijawa bado sio tatizo la sex mpaka lifikie vigezo vifuatavyo. Nimekupa vigezo vya kuonyesha, je, hii ni changamoto ya tendo la ndoa kwetu au hili ni tatizo la tendo la ndoa kwetu. Sasa wanandoa wengi wamenionyesha, wamenifanya nimegundua kuna vitu viwili katika issue inayohusiana na sex au tendo la ndoa kwenye wanandoa. Kuna changamoto ya tendo la ndoa inayoathiri maeneo mengine ya ndoa, namba moja, na kuna maeneo mengine au changamoto zinazotoka maeneo mengine zikaathiri tendo la ndoa. Sasa ni sababu gani? Kwa nini kuna uwezekano mkubwa wa wanandoa wengi wakafurahia mishahara yao, wakafurahia watoto wao, wakafurahia wokovu wao, wakafurahia ndugu zao, wakafurahia na wazazi wao, lakini hawafurahii tendo lao la ndoa? Ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza, pale inapotokea penzi lenu limeyumba, pale inapotokea penzi lenu limekufa, yaani penzi lililokuwepo baina yenu limeshuka, penzi lililokuwepo baina yenu limeporomoka, intimacy, mahaba yaliyokuwepo hayapo tena. Mara nyingi mnakuwa mmeshakaa kwenye ndoa na kuanza kuzoeana bila kuamsha amsha penzi lenu. Naomba nikwambie, the sooner the love between you dies, your sex life will deteriorate. Pale tu penzi lenu linapopoa au mkaliruhusu likafa, msifikiri tendo lenu la ndoa litabaki vile vile lilivyo, nalo lazima liende. Kama ambavyo mwili hauwezi kuzikwa pembeni ya coffin, pembeni ya jeneza, vinaendaga pamoja, ndivyo ambavyo intimacy yenu ikipotea na tendo lenu la ndoa linapotea. Sababu ya pili, mmoja au wote wawili mnapokuwa na mawazo kupitiliza, mnapokuwa na frustrations, mnapokuwa na kuchanganyikiwa, mnapokuwa na stress, stress zinaathiri fikra zako na ubongo wako, na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa unaanzia kwenye utayari wa ubongo. Kwa hiyo stress inapokuwa imechachamaa kwenye akili yako na ubongo wako, usifikiri tendo lenu la ndoa litakaa sawa sawa. Kwa hiyo kabla hamjakimbilia kwenye kununua KY, kununua lubricant na kwenye kula supu ya pweza na karanga na mihogo, shughulikieni stress zenu kwanza, au msaidie mwenzako kushughulikia stress zake kwanza, kwa sababu zitaharibu tendo lenu la ndoa.
Sababu ya tatu, inapotokea mmoja au wote mnajilinganisha, yaani unajilinganisha na fulani. Mama mmoja akaniambia baada ya kugundua mme wangu anachepuka na fulani, kila tukifanya tendo la ndoa ninajilinganisha, hivi mimi nafanana na yule? Hivi vipi kama ananishinda? Hivi vipi kama mimi sifanyi kama yule? Hivi kweli kukatika huku usikute kanishinda kukatika, usikute mume wangu ameenda kule kwa sababu ya kiuno. Sasa anafanya tendo la ndoa huku anajilinganisha, anawaza kule. Let me tell you, you will never enjoy. Na hata huyo unayefanya naye hawezi kuenjoy. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unajiuliza, natosha au sitoshi? Naweza au siwezi? Napungua au nimeongezeka? Ukishajidoubt na kujilinganisha na watu wengine, just rest assured, tendo lako la ndoa haliwezi kufurahia, haliwezi kuwa la furaha. Sababu ya nne, kuangalia na kutazama mara kwa mara picha za ngono kuna athiri sex life yako. Sasa look at this, very contrary. Watu wengi wanafikiri kuangalia pornography, kuangalia picha za ngono kunakupa hamasa ya kufanya ngono. It is a lie, ni uongo. The more ubongo wako unapoushibisha pornography, unatengeneza dependency, utegemezi wa pornography badala ya kutengeneza utegemezi kwenye furaha kwenye unafanya na mke wako au na mume wako. Unaanza kufanya na mke wako au mume wako, lakini una furaha unaipata pale. Na ndio maana na wanandoa wengi ambayo ataangalia pornography kabla ya tendo, na atafanya tendo hata enjoy anavyotaka, ataenda tena kuangalia pornography. The more you watch porns, the more unaharibu uwezekano wako wa kufurahia tendo la ndoa na mwenza wako. Kwa hiyo stop if that is your behavior and stop now. Sababu ya tano na ya mwisho kwa sehemu ya kwanza, pale ambapo mmoja au wote mnafanya ngono na watu wengi. Kuna tofauti ya kufanya tendo la ndoa na mtu mmoja hata kama ni mara 6 kwa siku, na kuna tofauti ya kufanya mara moja moja na watu wengi. Kwa nini? Kwanza, wanakuchosha. Mbili, wanatengeneza mental pictures za hao watu ambazo zinapoteza concentration yako, zinaleta distraction wakati unafanya tendo hilo. Lakini tatu, wanaweza kukuletea a lot of spirits zitakazoathiri roho, zitakazoathiri tendo lako la ndoa na huyo ambaye unafanya naye. Kwa hiyo utajikuta unachukua vitu visivyo kwa mwenzako na ukavileta kwa mwenzako na vikaathiri tendo lenu la ndoa. Na ndio maana hakuna mwenye kufanya ngono mhovyo mara kwa mara ambaye ndoa yake inasimama au ina furaha. Kuna baadhi ya vitu vingi vinavyohusu tendo la ndoa ambavyo kama usipojifunza na ukaingia kwenye ndoa vitakukost. Kitabu changu cha Najiandaa kwa Ndoa kimeeleza na kujibu maswali mengi yanayohusiana na mambo hayo. Utakipata na namba nitakutajia. Kitabu changu cha Stress. Kama mazingira haya ya tendo la ndoa yamekupa stress kwa muda mrefu, kumbuka stress inaweza kuathiri tendo lako la ndoa kwa kiasi kikubwa. Kama unatamani kumanage na kukabiliana nazo, basi soma hichi kitabu cha Kiswahili kizuri sana, kitakusaidia. Na kama una watoto, ni vizuri uweze kununua kitabu cha malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Utapata kupitia namba zinazopita hapa mbele, hapa chini, na ukiziangalia utaziona ni 0769 112 116, 0769 112 116. Naitwa Daktari Chris Mauki.